Najua hata Corneille Nangaa hatofurahiwa anaposikia vitu kama hivi, kwamba wanajeshi wake baada ya kulewa, kunywa pombe, mwisho siku wanashindwa kujicontrol na kurusha masasi, kupiga masasi, kutawanya watu ovyo ovyo, kuwaua watu bila hatia. Najua kwake hata pia ni kitu ambacho hakitomfurahisha, lakini ndo madhara, matatizo ya kujikuta kwamba unaingia kwenye vitu ambavyo huna uwezo wa kuvimanage. Ni wazi na ni kweli kwamba habari ambazo zinazidi kuendelea za mji wa Bukavu zinazidi kuonesha jinsi gani kwamba M23 katika namna moja au nyingine hawana uwezo wa kuitawala Bukavu. Hebu tumsikilize huyu ndugu yetu hapa jinsi anavyozungumza matukio ambayo saizi tunavyozungumza mimi na wewe unavyonisikia yanaendelea katika mji wa Bukavu.
Eh bwana, masasi tunaponyoka kukufa, haiko sema masasi. Tunaponyoka kukufa, kile ilikuwa sofe kipe. Tunaponyoka kukufa na watu wanapacha kwa wanakufa msanzi hawezi julikana. Yule bwana bulikia depuis mchana bukaingia mula rose bukaanza kunywa pombe pale. Na kwambia saa machi ya Real inaanza. Banapika masasi, unaweza waza sasa ni Walungu na kamatiwa. Mabombe mu manyumba. Metu lilala monshere metu tatu watu bangapi wanaweza kuwa banakufa. Hakuna mwandoshe vitu hata mwa ile soko. Jua alikuwa mla rose ukal kile la rose ndio santere. Mule katikati ya santere piga masasi. Ungiwaza sema mabombe na masasi. Mnakwambia watu bana hakuna mwana anaweza kuwa alitosha kitu mule msoko. Masasi mu watu kuna naona kisi iko napita usiku. Mungu tu ananiponoa ninachomoka pale. Nakwambia bado banapotelewa mule abiko vya kusema moshe. Tunaponyoka kukufa kama balikuwa tumalizisha za tuyo. Juu masasi banapiga ungwalungu. Unaweza wazo seni nani? Unaweza seni fro. Bombe masasi mingi sana. Metu na Mungu anasaidia. Ame atuye sasa bangapi wanakufa juu. Na mvula sasa inaanza nyesha atuyo. Atuyo juu hakuna kila mtu alikuwa anakimbia ali. Anaenda lwako lo unaenda wakupata anaenda na yake.
Hii hapa ni Red Pro Media kama vile jinsi mnavyojua. Tafadhali tunakuomba subscribe, jiunge nasi ili tuhakikishe kwamba tunaendelea kukusogezea vitu vyote vinavyoendelea. Lakini leo jioni kutakuwa mjadala mzito sana, kwa maana tutakuwa na mtu ambaye anaunga upande wa M23 na mtu ambaye anaunga upande wa Wazalendo. Kutakuwa mjadala mzito sana ambao utakuwepo leo jioni. Usikose kuwa karibu na Red Pro Media, kwa sababu leo tunataka tuangalie kile ambacho nini kitazungumzwa mbele yao.